Kulia. Subiri kwanza, subiri kwanza. Nikisema kushoto, nyinyi mnapeleka kulia. Stop kushoto kwenu. Haya, tuinue mikono juu, tuinue mikono juu, tuinue mikono juu. Haya, kushoto, kulia. Subiri kwanza. Haya, wote wote twende huku. Alafu tunarudi huku. Haya, tunyoshe mikono juu, mikono juu. DJ twende. Kulinda mpaka kufa. Mbele ya chama Tanzania nitakulinda mpaka we Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Mwenyekiti wetu anaenda kuzungumza. Tukae mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu. Nikisema Abuya, sio muda wake, hajagombea jamani. Nilikuwa nawachemsha kidogo. Kwa hiyo nimkaribishe sasa katibu kaimu UVCCM mkoa wa Kigoma ili aje amkaribishe mwenyekiti wetu wa Jumuiya Umoja wa Vijana ili aendelee na mambo mengine. Karibu sana katibu. Wetu Abuya kweli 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 kweli, Abuya kweli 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 kweli, CCM oye!
CCM oye! Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Mwinyi, Dr. Nchimbi, viva vijana, viva! Ndugu katibu CCM oye! Na ndugu katibu, kwa taarifa kwamba vijana hao unaowaona hapa ya wilaya zao wanafanya hivi hivi. Jambo hili ni heshima sana kwenu. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Kigoma, wenye viti wa mikoa Tanzania tuko 32. Lakini miongoni mwa mikoa inayofanya vizuri sana ukitaja mikoa mitatu Tanzania, Kigoma tu. Lakini kazi hizi zinachagizwa na ninyi wenyewe. Kila tunapowahitaji mnatokea, kila tunapowahitaji mna utayari, mnafanya kazi nzuri, na mimi mnanipa moyo, najisikia fahari sana kuwa mwenyekiti wa vijana katika mkoa wetu wa Kigoma. Sasa Mheshimiwa DC, mgeni wetu rasmi kwa niaba ya mkuu wa mkoa leo atakiwa awe hapa. Lakini mkuu wa mkoa wa Kigoma amekuwa ni miongoni mwa wakuu wa mikoa 7 Tanzania walioalikwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais kule Simiyu. Malengo na mahususi ni kuja kuzindua daraja hili la Busisi, daraja la JPM hapa Mwanza. Kwa hiyo akaniambia, bwana mwenyekiti, ninaweza nikamwelekeza mkuu wa wilaya yoyote akaja kwa niaba yangu, lakini nataka waje hao makanali. Kigoma na wakuu wa mikoa wanajeshi wengi. Naomba waje wanajeshi kwa sababu vijana wetu wako kwenye mafunzo ya uzalendo, ukakamavu na utayari kuhakikisha kwamba wanakipigania chama chao kinashinda kwa kishindo kwenye uchaguzi wa 2020. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitasahau kuwashukuru wakuu wetu wa mafunzo kwenye kambi yetu. Pamoja na wale vijana ndugu zetu wanaotusaidia hapa, vijana wazalendo wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie jambo moja kwamba muda wote mtakaokuwa kambini tutahakikisha kwamba mnapata huduma za muhimu zote haraka na kwa wakati, na wakati wote tutajitahidi mpate huduma ambazo zinastahili za viwango. Ombi langu kwenu, muda wote ambao tutakuwa hapa kambini kwa ajili ya mafunzo, niwaombeni sana. Jambo kubwa ambalo nawaombeni ni jambo la nidhamu na utii kwa viongozi wetu. Na kwa sura hii ambayo nimeiona, ndugu katibu, vijana hawa wana utayari na wana nidhamu. Kwa nilivyowaona tu wako tayari kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu